Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Habari kubwa iliyoandikwa leo kwenye magazeti mengi nchini Tanzania ni kuhusiana na bunge. Habari kubwa iliyoandikwa hapa imeandika bunge la waka, ubadhirifu, wizi, ufisadi wa fedha za umma wakera wabunge, wapendekeza adhabu kali. Esther Bulaya amshukia Balozi Sirro fedha za mfuko wa polisi. Mpina naye awashukia Mwigulu Mbarawa kuhusu SGR. Msukuma adai wasomi wezi. Ngoja ninukuu kile ambacho Mheshimiwa Joseph Kashaku maarufu kama Msukuma, kile ambacho amekizungumza jana bungeni. Amesema kuna muda najiuliza definition maana ya shule ni wizi au kulisaidia serikali. Unakuta mtu ananunua suti ya shilingi milioni 15 na viatu, kumbe ni mwizi. Mwingine anakunywa pombe za bei kubwa na kudai bili, kumbe ni mwizi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Joseph Kashaku. Philip Malugo naye alizungumza pia kwa upande wake. Ukitaka kufahamu zaidi kile ambacho amekizungumza, ngoja nikinukuu hapa na utakamata miongoni kati ya gazeti mojawapo ili uweze kufahamu zaidi. Malugo amesema moyo unaniuma, mbunge mwenzetu anachangia hoja nzito kwa masilahi ya nchi, alafu mawaziri wanachati na kuongea na simu kama suala la kupita. Naomba mwongozo wako mwenyekiti. Hii ndio miongoni kati ya habari kubwa sana asubuhi ya leo kwenye magazeti yote kutokea nchini Tanzania. Kamata gazeti mojawapo uweze kufahamu zaidi. Kichwa kingine kilichoandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo, ripoti madaktari tarajali wamefeli kurudia mitihani. Chadema yataka hatua zaidi madai ya vigogo kuhongwa na Acacia. Takufahamu zaidi kuhusiana na hii habari pia kamata gazeti Mwananchi. Tahadhari mpya ya mafuriko daa, sababu za wanawake kupigwa na wenza wao. Jussa, niko tayari kwa majukumu. Bali imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Na kamata gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti Nipashe limeandika ripoti ya CAG, wabunge wataka vigogo wanyongwe. Mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule kwa walimu. Takufahamu habari hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 4. Madaktari waliofeli kurudia mitihani mapya yaibuka, gari linalodaiwa kutumika mauaji dada bilionea Msuya. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Israel yazidisha mashambulizi ukanda wa Gaza. PAC ya baini kasoro ujenzi reli SGR. Takufahamu zaidi pia kuhusiana na habari, kama gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 3, imeandikwa hapo. Madrid yaanika dau kumnasa Vinicius Junior. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine asubuhi ya leo. Mwinyi atambia ukuaji uchumi wa asilimia 7.1, amwahidi muuaji shilingi 7.1. Makubwa zaidi yafichuka kesi ya mjane wa bilionea Msuya. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 20. Mtanzania asimulia alivyopona kutekwa Israel. Wabunge mbogo upotevu fedha za serikali. Samia wakuu SADC kujadili amani DRC. Takufahamu zaidi, kamata gazeti Habari Leo, habari hiyo imeandikwa hapo. Moja kwa moja na kamata gazeti Uhuru asubuhi ya leo mkononi mwangu limeandika Rais Mwinyi ajivunia kasi ya mafanikio. UWT ya wafunda watendaji yampongeza Rais Daktari Samia. Serikali ya wavalia njuga magonjwa ya mlipuko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Serikali kuendelea kutoa matibabu bure kwa wazee. Kipanga afichua faida tele mitaala mipya ya elimu. Wabunge wedhi fedha za umma wanyongwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kamata gazeti Uhuru uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari iliyoandikwa hapo. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Nataka kufahamu zaidi, kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 5, habari hiyo imeandikwa hapo. Moja kwa moja na kamata gazeti wa Machinga mkononi mwangu limeandika Rais Samia atambua umuhimu wa sekta binafsi. Naibu waziri nishati awataka TANESCO kutatua changamoto sugu ya umeme. Bashungwa, serikali kupitia TANROADS inatarajia kusaini mikataba 15 ujenzi wa barabara kiwango cha lami. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti wa Machinga, habari imeandikwa katika kurasa ya 4, utaikuta hapo. Msukuma, wasomi nchini ndio wanaoongoza kwa wizi serikalini. Taka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti wa Machinga ufahamu kwa undani zaidi. Na kamata gazeti Jamvi la Habari limeandika tumsaidie Rais Samia kujenga nchi, Daktari Biteko. 2025 Dr. Samia kupewa maua yake Karatu. Waziri Mavunde abainisha vipaumbele mikakati ya madini 2030 hadharani. Za kufahamu zaidi, kamata gazeti Jamvi la Habari kwa undani zaidi. Na kamata gazeti Mwanahabari asubuhi ya leo pia limeandika TANESCO yaagizwa kutatua changamoto sugu za umeme. Naibu waziri kupinga afanya kikao na uongozi wa TANESCO, awataka kumaliza kabisa changamoto zinazowakabili wananchi, asema viongozi wa chama na serikali washirikishwe katika miradi iliyo katika maeneo yao. Taka kufahamu zaidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari. Naibu waziri mkuu, tumsaidie Rais Dr. Samia kujenga nchi. Neki yamteua Aziza Suleiman Ali kuwa mbunge wa viti maalumu. Serikali kusaini mikataba 15 ujenzi wa barabara kupitia TANROADS ni zaidi ya kiwango cha lami pamoja na daraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.034. Waziri Bashungwa asema miradi hiyo inatarajiwa kutekelezwa kwa kutumia fedha za ndani. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwanahabari, habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika Man United ni pale mbele tu, Kariakoo Derby ole wenu. Taka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo uweze kufahamu habari zaidi kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mimi sina la ziada kufikia hapo katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo. Kama bado tuja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unagusa kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni George